Karibu mtazamaji, na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru ukweli daima, magazeti ya kimichezo, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni joto la uchaguzi mkuu la tikisa mahakamani, anayetegemea mashine kupumua aomba Rais Magufuli amsaidie. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pacha aliyetenganishwa Saudia afariki dunia, habari ni katika ukurasa wa ndani. Viongozi wa muaga Kaduma, Mkapa akitaja mazuri yake matatu. Kumekucha, vikosi vya jeshi la Israeli vyaingia kazini. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni watajua sisi ni kina nani leo. Hiyo ni kombe la dunia 2022. Na mdomo wa mponza kocha Zahera. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi, ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mkapa atoa ujumbe mzito, atoa somo kwa viongozi akizungumzia uadilifu wa Kaduma. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mchungaji mwenye wake watatu apandishwa kizimbani na wake zake. Madaktari waeleza sababu kifo cha pacha aliyetenganishwa Saudia. Mwenyekiti serikali ya mitaa kizimbani kwa tuhuma za kuitukana serikali. Israeli Hezbollah ndani ya vita ambavyo havijatangazwa rasmi. Amber Rose aanika sababu kupunguza marafiki. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa rekodi za Ibeba Stars ikikabili Burundi leo, kaptura ya mponza Zahera. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni kontena 700 ushuru kaa la moto serikalini. Madisi wamsindikiza mrithi wa Lissu bungeni, wamo wapambe 244. Chadema wasusa Mlinga akalia kiti cha Mbowe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Pacha mmoja waliotenganishwa Saudia afariki dunia Muhimbili. Mkapa amsifu Kaduma uzalendo. Mvua kubwa kanda ya ziwa yaja, auawa tuhuma za kuiba tochi, na vijana 400 wachaguliwa kujiunga idara ya uhamiaji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Zahera agoma kuivaa Mbao, TFF yamfungia. Pia yeye na Masau Bwire walimwa faini, mwamuzi aliyekataa bao la Ruvu Shooting naye afungiwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Mo Dewji moto hataki kupoa Simba. Icardi yasema kutua PSG ni hatua kubwa. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni janga la vipodozi bandia, maelfu waishia kupata kansa badala ya ngozi nyeupe. Waziri aonya hatari iliyopo kwa watumiaji mikorogo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na habari nyingine ni kishindo bungeni, mrithi wa Lissu akiapishwa. Madaktari wataja chanzo cha kifo cha pacha aliyetenganishwa. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Stars fyeka Burundi leo, Samatta Berahino kuongeza utamu. Uongozi wa Yanga umetekeleza ahadi ya bonus. Klopp amaliza bifu la Mo Salah na Mane, lakini Simba yavamia nchini Zambia. Wachezaji Yanga Sports Club wajazwa noti. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Zahera atupwa Lupango. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Magazeti ya kimichezo, naanza na gazeti la Championi ambapo habari kuu katika ukurasa huu wa mbele ni kisa Zesco, matajiri wampa Balinya milioni 50. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Baba amvaa Manara amwambia Simba sio watoto. Aussems wapiga mkwara mzito Nyoni na Wawa. Lakini habari nyingine, Taifa Stars wasema tumefuata pointi 3 Burundi. Lwandamina amvulia kofia Yondani pamoja na kutolewa CAF. Majina 10 ya Simba yatua FIFA. Kahata Kagere waongoza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa nyuma umeandika Ronaldo atwaa tuzo ya 10 Ureno. Mkhitaryan aenda zake Roma. Shaka aongoza kwa kufungisha England. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Championi, huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma. Na gazeti la Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni winga msumbufu Yanga, huyu hapa Msuva anasubiri ajifua vikali kutua Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ajibu sasa pacha rasmi wa Kagere, wenye Yanga yao wafanye makubwa. Azam yashusha kocha wa viungo. Kumbe Owen Shearer ni chui na paka. Trippier asema Spurs waliharakisha kuniuza. Kikosi kazi Simba kimeiva. Aussems awaongeza kasi wa Brazil na Stars yenyamazisha Bujumbura. Na pia habari nyingine, kivazi cha mtia matatani Zahera. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ronaldo aweka rekodi nyingine. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti hili la Dimba. Ukurasa wa mwisho umeandika bado nipo, kisa Neymar, Wenger aipa tano PSG, adai yupo njiani kurudi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, lakini Ronaldo pia aweka rekodi nyingine Ureno. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Dimba. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru, Ukweli Daima, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea atakuwepo hapa Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante naendelea kuwa nasi.